Neno ambalo litatuongoza katika somo hili la leo la Biblia ni kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 22 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 14. Mathayo Mtakatifu mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 14. Nami nalisoma neno hilo kwa jina la Bwana Yesu. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali. Wakaenda zao kila mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache." Ndugu zangu, mfano huu ni mfano juu ya ufalme wa Mungu ambao katika mtiririko wa milango hii 21 na huu wa 22 Bwana Yesu alikuwa anaongelea sana juu ya jinsi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Na mifano hii ni ya kipekee sana kwa sababu kwetu sisi ambao ni wafuasi wake Bwana Yesu tunatakiwa kuirejea mara kwa mara. Maadamu hatujauingia ule ufalme wa juu kabisa wa mwisho, basi ni muhimu kutembelea mifano hii mara kwa mara ili kukumbushwa na kuamshwa kwa upya tena na tena. Na huu ni mmoja wapo kati ya mifano ile. Na kwa hiyo ni mfano wa maangalizo. Ni mfano wa maangalizo. Bwana Yesu pasipo kuzunguka zunguka akijaribu kuweka wazi kwa mifano hii yote mfululizo, kama nilivyosema tangu mlango ule wa 21 ukisoma pale, mifano ile yote inazungumza juu ya ufalme wa Mungu. Katika sehemu hii tuliyosoma, wengine wangesema kwamba ni mifano miwili kwa pamoja. Mfano wa harusi iliyoshindikana, pamoja na kwamba mwenye kuandaa harusi ile ni ule ule mmoja, lakini mialiko iliyoshindikana, Alafu harusi ya pili ya mialiko ya dharura. Kwa hiyo kuna wengine wanagawa mfano huu kwa namna hiyo. Kwa hiyo basi, kwa vyovyote inavyokuwa, na mara nyingi tunaangalizwa kwamba katika mifano hii tusiweke mambo mengi sana, kwa sababu inalenga kwenye mambo muhimu yenye kusudi la kufundisha kitu muhimu, lakini pia tunajua kwamba inawezekana katika mfano kukawa na fundisho zaidi ya moja. Jambo hili lote tuseme linatengenezwa katika mazingira ambayo tunasema ni kilele cha uchokozi wa Mafarisayo, waandishi na viongozi wa Wayahudi kwa Bwana Yesu. Sehemu hii tunamuona kwamba ni Bwana Yesu sasa ndio anaelekea kileleni katika huduma ambayo ameitiwa, na ni kama sasa yuko katika njia ya kuelekea msalaba. Kama ni mapambano sasa ndio yamefika kilele, na hapa wanapigana mashujaa. Huku nyuma walikuwa wanagusana gusana, lakini sasa Bwana ameingia Yerusalemu, na ameingia Yerusalemu kukamilisha kazi aliyotumwa na Baba. Kwa hiyo katika milango hii ndipo tunaona kwamba hata viongozi wale Mafarisayo, waandishi, wazee wa watu wanatafuta kila njia kumnasa. Wanatafuta kila njia kumnasa. Na Bwana Yesu naye pasipo kulegeza uzi au kupunguza chochote kile, kwa mtiririko wa mafundisho na mifano mbalimbali ambayo ukiacha hii ambayo moja kwa moja inataja ufalme wa Mungu, ukirudi hata nyuma mlango wa 20 kule kuna mifano mingine juu ya talanta na jinsi tutakavyolipwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo pasipo kupunguza lolote, ndipo anakazia kabisa, anasimama kabisa katika yale ambayo alikusudia yaeleweke, ambayo alikuwa amepanga kwamba lazima yasikike, lakini ilikuwa lazima yasikike ili wale wanaosikia wasiwe na udhuru hata katika hukumu ile ya mwisho. Neno lake la habari njema liwe limemfikia kila mmoja, wakiwamo Mafarisayo na waandishi na wazee wa watu. Katika sehemu hii ambayo tumeizungumza au mfano huu, tunasema kwamba kilichoasilisha yeye kurudia kusema mfano huo wa harusi ni swali lile ambalo lilianza kutoka kwa makuhani na wazee wa watu katika mlango wa 21 mstari wa 23. Wakuu wa makuhani na wazee wa watu katika mstari ule wa 23 wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Unaona kabisa kabisa kwamba ni swali la mtego, na ndilo lile ambalo walilichukua baadaye kwa majibu yake ambayo mengine hayakuwa ya moja kwa moja, lakini kwa jinsi Bwana Yesu alivyojieleza likaja shtaka lile kubwa kwamba anajifanya yeye ni mwana wa Mungu kama walivyohukumu mbele ya Pilato. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mtiririko ule, na Bwana Yesu kama nilivyosema, baada ya kuulizwa swali lile aliendelea kuzungumza juu ya ufalme wa Mungu, na ikafika mahali bila kuwaficha. Kila wakati katika mifano hii iliyotiririka katika sehemu za mwisho, alikuwa anataka kuwaonyesha wale kwamba mmeletewa ufalme, ninyi ndio wana wa ufalme ambao mlikuwa wateule wa Mungu, lakini msipokubali na kutii na kunikubali mimi kama Masihi, kwa maneno ya Bwana Yesu, hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa wa wazi kabisa kwamba Torati na sheria nguvu yake inabadilikia hapa. Agano la Kale linabadilikia hapa kuingia na kuwa agano jipya, na yeye anayekubali kwenda na mabadiliko hayo ndiye huyo ambaye anaweza kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu hakupenda kuchujua ujumbe wake. Mtiririko huu wote na mifano yote aliyokuwa anaitoa Kuanzia alipoulizwa swali lile na wakuu wa makuhani na wazee, unafanya haya kwa amri ya nani? Yeye pasipo kuona hofu akanena juu ya ufalme wa Mungu. Katika mfano huu tunaona kundi la kwanza ni lile la wale walioalikwa. Tena basi kwa huruma na kwa upendo wa kipekee sana, yule aliyewaalika ambaye kwa mfano huu ni Mungu mwenyewe, kwa huruma na kwa upendo anakwenda kuwakumbusha, anatuma watu kwenda kuwakumbusha. Kwa siku zetu hizi na sisi katika mazingira yetu tunapofanya shughuli zetu kubwa kubwa, kwa sababu tuna mitandao, basi unakuta mtu anatuma message, tumezipokea mara nyingi, nakumbusha juu ya tendo fulani, tarehe fulani, kama tulivyokutumia mwaliko. Kwa hiyo kumbe ni utaratibu mzuri, na Mungu alipeleka ujumbe wa kuwakumbusha wale watu waliokuwa wamealikwa. Lakini tukifikiria sana kwamba ni mwaliko wa Mungu aliye juu ya wote, ndugu zangu, tunapoalikwa sisi na watu wa daraja fulani, tunakwenda kwa kutetemeka, tena tunaingojea siku kwa hamu. Tunatengeneza nafasi za kutosha sana ili kuhakikisha kwamba hatukosi, na kama ni saa 12 basi 12 kasoro dakika moja tuwe tuko langoni tukingoja kuingia. Kwa Mungu wetu bila shaka ingekuwa zaidi ya hapo. Lakini watu hawa Mungu mwenyewe aliyefanya hivyo. Kwa kawaida wakubwa hawahangaiki sana kufanya hayo, kwa sababu anajua kwamba watu wangependa kwenda kujumuika naye katika tendo lake hilo. Lakini Mungu wetu alishuka kwa huruma na kwa upendo na kuwakumbusha na kutukumbusha. Ni mfano ule jinsi alivyofanya kazi kwa njia ya manabii, kuzungumza tena na kuzungumza tena na watu hawa kwa kipindi kirefu. Taifa lile kila wakati lilikumbushwa juu ya kumrejea Mungu, kurejea mwaliko wa Mungu na kuingia harusini. Kwa huruma na kwa upendo Mungu hakuchoka kuita. Na hata kwa nyakati zetu, kwa huruma na kwa upendo Mungu hachoki kuita, anatukumbusha tena na kutukumbusha tena kwamba tazama, nimeandaa karamu na vinono vyote vimechinjwa, njoni harusini. Lakini katika mfano huu tunaona kwamba tena watu wale baada ya kupata ujumbe huo hata hawakutoa udhuru. Katika mifano mingine tunapatapata udhuru kwamba nimenunua jozi ya ng'ombe na kwenda kujaribu, ndio nimeoa na hivi. Lakini watu hawa kwa ujeuri tu wakaondoka bila hata kusema neno, wala hawakutoa taarifa kwamba hatutahudhuria. Ndugu zangu, na hata sisi tunafahamu kwamba tunapoalika watu na wasiposema kitu wakaona ni sawa tu, watu wale tunawaelewa vipi? Kwa vyovyote tunajua kwamba ni watu wenye dharau, wasiojali. Na ndivyo watu hawa walivyoonyesha, ndio tabia walioionyesha. Na katika mstari ule wa 5 linatamkwa neno lile kabisa, lakini hawakujali, lakini hawakujali. La, ndugu zangu, kama kuna dhambi ambayo itatukosesha hata sisi ufalme wa mbinguni ni dhambi ya kutokujali. Kutokujali ndiyo mnyama mbaya anayetafuna maisha ya watu wa Mungu, ndiye huyo ambaye anawazamisha wengi. Kutokujali. Na kutokujali ni kitu cha ndani, kwa sababu watu hawa hawakusema kitu, lakini mioyoni mwao walijiambia wenyewe, achana na mpuuzi huyo, mimi naendelea na shughuli zangu, niache kufanya mambo yangu ya maana, niende nikajihangaishe na jambo hilo. Kutokujali. Na kutokujali kutawaangamiza wengi, na ndilo hilo ambalo Bwana Yesu alilitaja hapa katika mfano, kuwaambia wakuu wa makuhani na waandishi na Mafarisayo na wale wote waliosikia, kwa kutokujali kwao Wanaukataa mwaliko wa Mungu. Dhambi hii hatukumbuki mara nyingi kuitubu, na tena hatuifikirii sana kwamba ni dhambi inayotusonga, dhambi ya kutokujali. Tumeizoea kiasi kwamba mara nyingi tunaijengea hoja na utetezi. Kutokujali kwetu tunaweka, kama tumejaliwa sana, tunaweka visingizio kama wale ambao wamesema nimenunua jozi ya ng'ombe, nimeoa na kufanya hivyo. Ni kutokujali tu. Na hapa katika mstari huu wa 5 inatajwa kabisa jambo hilo, lakini hawakujali, wakaenda zao, kila mmoja shambani na mwingine kwenye biashara yake na kuendelea. Na Mungu atusaidie sana kuweka roho ya kujali, hasa tunapopokea wito au mwaliko wa Mungu, kuuchukulia kwa uzito. Ndugu zangu, tunapokuwa kwamba hatujali ni pale tunapochukulia kwamba kila kitu kiko sawa tu, kwani nini kitatokea? Kunakuwa na roho ya dharau ndani yake, na vile vile tunachukulia vitu kiurahisi urahisi. Neno hili kuto hawakujali linabeba uzito mkubwa sana, linabeba uzito mkubwa sana. Na ukiangalia imani za watu wengi hata katika nyakati zetu ni imani za kutokujali, kuona kwamba kila kitu kiko sawa tu, tumezoea, tunachukua vitu kiurahisi urahisi, na wakati mwingine kwa dharau. Na hata Mungu tunamchukulia, vijana wanasema tunamchukulia poa, tunadhani ni kama mwenzetu, lakini kumbe tunafanya dhambi iliyo kubwa. Na mimi ninaiita mzizi wa dhambi nyingine zote, maana kutokujali ndiko kunakoleta hayo mengine yote: kuiba, kuzini, kusimanga, unafiki na vitu vya jinsi hiyo. Ni kutokujali, majungu yote, visingizio. Kwa hiyo hili ni shina la mambo mengi, na Bwana Yesu katika mfano huu anapolitumia neno hili la kwamba hawakujali, linazungumza mambo mengi, kwa sababu ni ugonjwa wa rohoni kabisa kabisa. Mtu hawezi kujua kwamba mtu huyu hajali mpaka matokeo ya kile anachokifanya. Hawa wameonekana kwamba hawajali kwa sababu hawakutokea harusini, wakaenda zao mashambani kwao, kwenye biashara zao, wakati kadi za mwaliko wanazo. Sasa inapotokea itikio linaloonekana kwa yule ambaye amealikwa ndilo linaloweza kuzungumza kwamba lakini mtu huyu kweli hajali. Lakini kabla hapo mtu asiyejali huwezi kumjua, na ndio maana nasema ni moto unaokula chini kwa chini katika maisha yetu ya ufuasi. Na Mungu atusaidie sana kugundua dhambi hii, ni kwa sababu ndiyo itakayo tunyima ufalme wa Mungu, na ndio maana inayosimama katika mfano huu. Kutokujali ndiko kutakako tunyima ufalme wa Mungu. Hatujali, tunachukulia mambo kiurahisi urahisi. Tumezoea kutembea na dhambi zetu na mambo yetu, hatujali, tunaona mambo ni sawa tu, tunaona kwamba hakuna kitakachotokea. Tena mwingine anaweza akasema, mbona nimefanya hilo, mbona sikwenda kwenye nini, mbona hakunifanya kitu chochote. Huyo Mungu kama kweli angekuwa yupo, tunaona hiyo mizaha inavyotokea wakati mwingine mitandaoni. Kama huyo Mungu yupo, mbona nilipofanya hivi sikuona akinihukumu? Kumbe hatujui kwamba ni huruma ndiyo inayotuweka, huruma ya Mungu. Na sisi kutokujali kutatuzamisha tulio wengi. Na baada ya hapo ndipo sasa, kwa sababu harusi imepangwa, hakuna kinachoweza kumbadilisha Mungu. Ndugu zangu, jambo moja tu linaweza kumbadilisha Mungu, na jambo lile ni jambo la sisi kubadilika kwa toba. Hapo ndipo tunapoweza kubadilisha moyo wa Mungu. Jana nilikuwa kwenye mjadala wa kuandikiana na mtu mmoja juu ya jambo hili la Mungu, kwamba Mungu hasahau. Yeye alikuwa anakazania kwamba hasahau, lakini mimi nikamwambia Mungu hawezi kusahau, isipokuwa anaweza akasahau jambo moja tu. Anaweza kusahau dhambi iliyotubiwa.
Kwamba wale wanaomkosea Mungu wakienda kwake kwa toba ya kweli na kutaka msamaha wake, Mungu akisamehe, neno linatuhakikishia kwamba anasamehe na kusahau. Ndiyo hapo peke yake ambapo Mungu wetu anatamkwa kama anayesahau, kuyasahau maovu yetu na dhambi zetu hazikumbuki tena tena, tunaiona ile hata katika Zaburi. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza akasahau pale tu tunapoona kwamba tunaweza kubadilika, lakini vinginevyo hawezi kubadilika. Hakubadilisha msimamo wa ufalme au mwaliko wake katika harusi kwa sababu wale hawakwenda. Walipokataa wale ambao walipewa mialiko, akatuma kundi lingine na kualika. Sasa angalia katika ile inayofuata, nendeni katika njia panda za barabara na wote mnaowaona waiteni. Unajua hapa mahali pananifikirisha sana. Kuna watu wengine ambao katika kuitwa kwetu tumekuwa kama hawa hawa makuhani na mafarisayo na wenzetu Wayahudi, kudhani kwamba ufalme ni haki yetu, tufanye tunavyofanya, lakini sisi ni wana wa ufalme. Hakuna kinachoweza kubadilisha hapo, kwamba maadamu sisi tumeitwa, tumebatizwa, basi sisi tumo humo, tunastahili, ni haki yetu. Lakini tunajidanganya. Mungu katika mfano huu anaonyesha wazi kabisa kwamba anaweza kutukataa tunapoikataa sauti yake, na yeye anaweza kutukataa. Na akifunga mlango katika hilo, hakuna namna, utakuja kutokea tu kama yule aliyevaa vazi ambalo halikostahili. Lakini vinginevyo Mungu tukikataa sauti yake, na yeye anaweza kutukataa. Anaweza badala yetu sisi tunaodhani kwamba tunamiliki ufalme huo na tunastahili kwa sababu tumebatizwa, kwa sababu tumezaliwa ni Wayahudi, Mungu anaweza kuamsha watu. Na cha kunishangaza sana katika mfano huu, akasema nendeni mkawalete wote mtakao waona huko barabarani, wawe ni wema au ni waovu. Jambo la ajabu sana. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana nafasi ya neema. Mbaya wa leo au muovu wa leo sio lazima awe mbaya na muovu wa kesho. Mungu anaweza kumbadilisha, na mahali pako wewe uliyedhani kwamba ni mwaminifu na ni mwema, pakachukuliwa na mtu ambaye hata hukumfikiri. Ndio lile jambo la wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Nafasi ya neema ipo kwa kila mtu. Hakuna mbaya wa kudumu, lakini vile vile tusipoangalia hakuna mwema wa kudumu. Mwema ni mwema katika saa ile linapotamkwa, na mbaya ni mbaya katika saa ile wito unapokwenda. Mbaya akibadilisha njia zake anageuka kuwa mwana wa Mungu, na ufalme wa Mungu, chumba cha harusi kitajaa. Wakishaingia ndani ya chumba hakuna mbaya wala muovu tena, kwa sababu Mungu yeye anawabadilisha na ana nguvu za kufanya hivyo. Ndio maana Mungu haogopi watu waovu, kwa sababu anazo nguvu za kuwabadilisha. Ana nguvu juu ya uovu. Na mfano huu unatukumbusha jambo kubwa sana. Maana ndugu zangu, ni kama ndugu zetu hawa Wayahudi ambao wamedhani kwamba ufalme ni wao kwa sababu ni uzao wa Abrahamu, wenye ahadi za baba yao Israeli, na kwa hiyo kwa namna yoyote wataurithi ufalme wa Mungu. Wakamkataa Masihi aliyetumwa na Mungu, wakadhani kwamba sio kitu cha kujali. Lakini Mungu sasa anageuza nia, anaachana nao kwa sababu hawakujali, anawaendea watu wengine ambao walidhaniwa kwamba ni waovu, watu wa mataifa na wengineo wote, ambao wakimgeukia Mungu uovu wao kadiri wanavyomsogelea Mungu unayeyuka na kubadilika na kuwa watu wema na wanaostahili kuingia na kuwa wageni katika harusi ya mfalme mkuu Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nafasi ya kuwemo au kutokuwemo ni uamuzi ambao tunaufanya sisi kwa kutii au kutokutii kwetu, kwa kujali au kutokujali kwetu, kama neno hili linavyotuambia. Tusije tukadhani hata siku moja kwamba tutastahili tu kwa Kwa sababu tumezaliwa na kubatizwa humo, kwa sababu ya nafasi zetu tulizonazo kama ni wachungaji, wainjilisti, mashemasi, maaskofu, kwamba kwa nafasi zetu tutastahili tu. Hapana, hatustahili tu. Tunastahili pale tunapotii sauti ya Mungu, tunapoutii mwaliko wa Mungu na kuishi mwaliko huo. Maana wito huu unakuja kila siku, kila siku, na hiyo kila siku kuonyesha kwamba tunajali na kuitika wito huu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwabadilisha waovu tunaodhani kwamba ni waovu, lakini wakapata nafasi pale wanapokubali kumgeukia Mungu, wakawa wana wa ufalme na wakaalikwa, wakastahili kuingia arusini. Yeye Mungu anaweza kutengeneza, kuvifanya hata vitu vibovu vilivyodharaulika kuwa vya heshima, na neno la Mungu linashuhudia hivyo, na ndicho ambacho tunakiona katika mfano huu. Isiwe ni nafasi tulionayo ya kuona kwamba ni haki yetu na kwa hiyo tukadharau, lakini ni nafasi tuliyopewa na Mungu ambayo tunatakiwa siku zote kuipokea kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kushuka sana, na kumwacha Mungu atustahilishe kwa jinsi ambavyo tunanyenyekea katika wito huu. Ndugu zangu, ndipo ambapo tutaweza kupona. Lakini kuna amka kiburi cha kiroho wakati mwingine, na kudhani kwamba kila kitu ni haki yetu, na kuona kwamba kila kitu kwetu sisi ni haki yetu, na hivyo tukadharau na kurudi nyuma. Hapana. Wito huu unakuja kila siku, mwaliko huu unakuja kila siku, na kila wakati lazima tuwe macho. Kama wale wanawali walivyokesha, na sisi tunakesha kwa ajili ya kuilinda nafasi yako na kuilinda nafasi yangu. Ukidharau, ukidondoka, atachukuliwa hata aliye mwovu na kubadilishwa, na wewe utadondoka na kuwa mwovu. Mungu anaweza kuyafanya hayo, na ndio maana tunapewa neno la Injili sisi watumishi, kwamba tusiache kupiga kelele kwenye njia kuu na kila mahali, ili kuwakumbusha watu juu ya ufalme huu, kuwaamsha watu kama walivyofanya manabii wa kale na mitume, na sisi tunakuwa manabii na mitume wa nyakati zetu, kuwakumbusha watu juu ya ufalme wa Mungu na kuwafanya kila mmoja mahali pake alipo, nafasi aliyopewa, kuisimamia na kuupokea mwaliko huo kwa unyenyekevu mkubwa sana, na kuiona huruma na neema ya Mungu iliyopo hapo. Mungu anaweza kuwabadilisha tusiodhani, ikiwa sisi tutajidai kwamba ni jeuri na kutaka kumkaidi. Anaweza kuwatengeneza na anaweza akawastahilisha, maana yeye ni Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio mali ya mtu awaye yeyote. Ufalme wa Mungu ni neema ya Mungu mwenyewe, na unaweza ukahama kutoka mtu kwenda mtu mwingine pale ambapo kunakuwa na roho ya kutokujali. Lipigie mstari neno hili, kutokujali. Pale ambapo kuna roho ya kutokujali, ufalme unaweza ukahama kutoka kwako kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo sio kwa ajili ya jina lako, sio kwa ajili ya ukoo wako, sio kwa ajili ya liwalo lolote, sio kwa ajili ya wema wako. Hata hao wema watakapoukataa watageuka tu na watakuwa waovu, na walio waovu watakuwa wema na kukubalika iwapo watatii. Na ndio maana ya wale wa kwanza kuwa wa mwisho na wa mwisho kuwa wa kwanza, wakati mwingine inakuwa hivyo. Katika sehemu ile ya mwisho kuna sehemu mbili ambazo mara nyingi tumekuwa na mijadala mingi juu ya hizo. Mtu yule aliyeingia lakini akaonekana kwamba hana vazi la harusi. Hata ukisoma katika mafafanuzi mbalimbali ni mahali ambapo hata wanafunzi wa kanisa wana maswali mengi juu ya mahali hapo. Ndugu zangu, hakuna ujanja ujanja katika kuingia kwenye ufalme wa Mungu, hakuna ujanja ujanja. Kuna wanaotueleza kwamba Bwana Yesu alikuwa anazungumza juu ya asili ya mwanadamu, kwamba labda tunaweza tukadhani kwamba kwa jinsi tulivyo na kwa ujanja ujanja wetu Na au hali zozote ziwazo, tunaweza tukaingia huko kwa njia ya ujanja. Ufalme wa Mungu hauingiwi kwa ujanja wa mwanadamu awaye yoyote. Tusijidanganye. Mungu hadhihakiwi. Hakuna ujanja ujanja, hakuna udanganyifu danganyifu. Wanaoingia huko ni wale waliotii, ambao mioyo yao inajali. Mioyo yao inajali. Kwa hiyo mtu yule, wengine wanasema kwamba ni mtu aliyedhani kwamba anaweza akaingia kwa namna zake kiujanja ujanja, kwa kujificha ficha. Lakini ndugu zangu, mahali pale panapoitwa ufalme wa Mungu ni mahali pasipofichika kitu. Mungu anaona. Tena tunaambiwa kwamba mfano ule wa mji wa Yerusalemu wa mbinguni, kwamba yeye Mungu mwenyewe ndiye anayeuangaza. Sasa kama ndiye anayeuangaza, ni nini kitakachojificha? Hapa ujumbe ni kwamba hakuna anayeweza kudanganya kwa namna yoyote, akajificha kwa namna yoyote. Kule hakuingii chochote kilicho kinyonge, na kikijifanya kimeingia huko kitatolewa. Na ndio mkazo ambao Bwana alitaka kuonyesha kwamba usije ukadhani kwamba kwa namna yoyote unaweza ukapenyeza penyeza huko. Unajua kuna gate crashers kwenye shughuli zetu sisi. Wale ambao wakati mwingine tunaweka na walinzi hapo mlangoni wasije wakaingia kuvamia pilau huko ndani. Kule hakuna haja ya gate crashers, hakuna haja ya walinzi, kwa sababu hakuna chochote ambacho kilidharau wito kitakachoweza kuingia huko ndani. Hakuna ujanja ujanja, hakuna udanganyifu wa namna yoyote. Mungu mwenye haki hawezi kudanganyika. Mungu mwenye haki hawezi kudanganyika. Kila mmoja atavuna kile alichokipanda, na atavuna kwa haki, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Jambo hili tulikumbuke, hakuna ujanja. Sasa hapa mifano mizuri inayotolewa ni wale watu waliosema Bwana alipoambiwa kwamba nenda upande wangu wa kulia, sema lakini Bwana tazama, mbona ulipokuwa na kiu tulikunywesha, mbona ulikuwa hivi na hivi. Wanajisifu. Ndio hawa wajanja janja ambao sasa wanaonekana kidhani kwamba wataweza kuingia katika ufalme. Hakuna namna yoyote ambao Mungu wewe utaongeza neno juu ya neno lake. Hukumu ya Mungu ni ya haki. Ukijaa katika kipimo, utakuwa umejaa katika haki na utakuwa mrithi wa mbinguni. Hakuna ujanja wa namna yoyote, hata kama utajitetea. Ndio maana ya hapa. Kwa hiyo unaposoma sehemu hii uchukue na mifano kama ile akusema kwamba mbona Bwana, mimi ulipokuwa mgonjwa nilikuja kutazama, ulipokuwa na kiu nilikunywesha. Kujitetea kule hakupo, hakupo. Ndio mahali hapa ambapo unaweza ukalinganisha na hiki kinachosemwa hapa, mtu asiye na vazi. Unajulikana, Bwana anajua. Moyo usiojali Bwana anaujua. Wale wanaojali juu ya ufalme na kuishi ufalme ndio hao ambao wanaingia kwa haki ya kipimo cha Mungu. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sasa kwa wale ambao wanaelewa maneno mawili ya Kiyunani wanaweza wakacheza vizuri haya maneno mawili, kuitwa na kuteuliwa. Kletoi na ile nyingine ekletoi. Kletoi ni waitwao, ni kuita kama unavyofahamu, lakini ukishaweka ile okletoi tayari inakuwa ni kinyume chake. Ekletoi inakuwa ni kuteuliwa. Ndugu zangu, cha maana katika kuingia ufalme ule, na hapa tuelewe kwamba anapozungumza kwamba wanaoitwa ni wengi lakini wateule ni wachache, tusifikirie kwa namna ya idadi kama vile sensa, tukadhani kwamba kwa sababu ni wachache basi mbinguni kutakuwa na ukimya, hakutakuwa na watu. Sio kwa namna ya sensa kwamba kuhesabiwa 1, 2, 3, hapana. Hili ni swala la thamani, quality, the quality of life. Wale ambao wana thamani katika ufalme wa Mungu, na ndicho kinachozungumzwa hapa, wateule. Unaweza ukaupokea wito, ni mtiririko ule ule, ni kama yule mjanja alitaka kuingia, ni wito sawa, amekuja ni wito, lakini si uteule, na ndio maana alitoka. Tunachuchumilia uteule wa Mungu, tunachuchumilia kukubalika na Mungu. Na Bwana ndicho alichokuwa anawaambia Mafarisayo hawa na waandishi na wakuu wa makuhani na wengine wote.
Sio kwa sababu ni gimogimo tu, kwa sababu wewe uko hivi uko vile, ni mtoto wa yule au una cheo kile. Hapana, ni quality ya maisha, ni thamani ya maisha ambayo umeishi, utii ndani ya moyo wako kwa ajili ya neno la ufalme na kuwa mfuasi mwaminifu kama jinsi tunavyopokea tamko lile katika ubatizo, uwe shahidi mwaminifu. Ni mambo ya thamani, sio mambo ya idadi na wingi. Kwa hiyo watakao kuwa wameingia wanaweza wakawa ni mamilioni na mamilioni, lakini si kwa sababu Mungu ameweka kwamba anataka milioni 10 waingie. Hapana. Wale wote ambao wana sifa ya uteule, kwa maana ya kwamba wametii na kufuata kama Bwana anavyotaka, wamehama kutoka katika uovu na kuingia katika wema, hawa wote wanakuwa ni wana wa ufalme. Na wale wanaoteuliwa ndio wale ambao wanakuwa warithi wa uzima wa mbinguni. Na Mungu atusaidie hata sisi kwa mfano huu, atusaidie sana kila siku kurejea mifano hii ambayo inatukumbusha. Itatusaidia kushusha kiburi chetu na dhana mbovu potofu tulizonazo juu ya sisi kuingia ufalme wa mbinguni. Kuingia ufalme wa mbinguni sio lele mama, na wala tusichezecheze tu tukasema ni kwa neema tu, ni kwa neema, halafu tunafanya mambo yetu. Hapana, ni kutii sauti, neno la Mungu, kulifuata jinsi Bwana anavyotaka na kumheshimu Mungu kama Bwana anavyostahili heshima yetu, ndipo tutakuwa wana wa ufalme. Na Mungu atubariki sana kwa neno hili. Kwa kadiri tunavyotembea na Bwana Yesu, tuzidi kuwa wanafunzi, tuzidi kunyenyekea na kuisikiliza sauti yake na kutii, ili tukaweze kuingia katika ufalme wake wa mbinguni. Amini. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unatukumbusha mambo haya kwa sababu hutaki yeyote apotee, bali unapenda tuweze kuurithi uzima wa milele. Katukumbushe Bwana, na pengine kuzungumza wakati mwingine nasi kwa maneno magumu, ili tukaweze kuelewa na kujali. Utufanye kuwa wanaojali na sio wasiojali, ili tukapate kupona. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.
Amen.